Good morning, Kenyans. Mlisema ni post every 30 minutes. Okay, I'm just here to update you that today, Tuesday morning, I'm safe and sound and I'm still bado najificha kiasi. So guys, it's okay, but mnaendelea kufanya ile kitu. So if you are sending me the cabbage maze, thank you. Nikitoka huko hata nikwe. Okay, thank you guys, but I just wanted to say that I'm safe. Thank you guys.
So ladies and gentlemen, mumeniambia nikuje niwafanyie video short short muelewe vile BBC inasema. Mmeanza kunipigia simu kutoka jana, but guys, I'm now here. Tumbo ilikuwa imejaa maji. Hiyo video, hiyo Blood Parliament sio video ya kuwachiwa na kila mtu haki. Okay, so guys, allow me to get into it. Sasa hii video ni document ambayo imeachiliwa ya vile watu waliuliwa wakati ambao walikuwa wana reject finance bill. We, guys, hii kitu inafanya mtu tumbo inaingia tu maji kabisa completely. Like I'm not even, hey. So hii video, acha niongelelee huyu jamaa mwenye anaitwa, acha nimpe maua zake kwanza. Anaitwa Alan Adeba pale TikTok. Alan Adeba, okay, he is a journalist. At that time he was a journalist na he was not even afraid. Actually, watu wakikufa wenye wameshotiwa, yeye ndio alikuwa anaenda kuwasaidia. But najiuliza, why is it that watu walikuwa wanafightia their justice but wakaanza kuuliwa? Okay, according to me, haki ya Mungu, hii story I think hata si story ya kuongelelea hapa. Ai, huyu president mwenye mkono na yeye manzi. I think some people, they are the real Lucifers, like the real devil. I don't get it, guys. The whole president. Huh? And guys, this is what I was trying to say. BBC wamefanya vizuri kutoa hiyo kitu, but at the same time they are risking some people's life because the likes of Adeba Alan, because guys, this guy might be wanted right now as we speak. And guys, I'm requesting at the end of this video, I'm gonna share his TikTok account. Ameweka namba hapo, anaambia watu wamtumie kitu chenye watamtumia. I personally have sent my contribution there. So guys, if you are a Kenyan and you have humanity, guys, go and send him, hata kama ni 10 bob, and then mumtumie. Nitaweka link yake at the end of this video. Nitaweka nini TikTok account yake hapo na namba, kila kitu nitaweka tukimalizia hii video. Juu guys, I think as we speak right now, this guy hapaswi kuwa Kenya sahi, because ako hapo kwa hiyo video akisaidia wale wa Kenya wenye walikuwa wanapigwa marisasi, wale wenye yani he was not even, yani hakuwa na, he was not even caring about himself but caring about those injured bodies, caring about the dead bodies. Yeye ndio mpaka unasikia hey, sijui kama mumeona hiyo side story hiyo, ako ka video ka Eric Shien. Eric Shien anasema nisipopata leo najua nitapata kesho, baby baby. Yani he was full of life Hiyo siku, but wakamshot akakufa from the back. Guys, BBC wametoa mpaka wale ma KDF wenye walikuwa wana shot majenzi, mpaka picha wakatuonyesha. Okay, wamefanya vizuri, but the KDF might be protected, unlike the likes of Alan Adeba. That guy, I think he's yani Yani I think her life might be in danger. His life might be in danger. How I wish watu wenye wako huko majuu at least wamuite for the visit. If they can, I'm begging for them to invite him. Manzi, because his life in Kenya might be in danger. Munajua vile Kenya yetu iko. Sijasema hivyo it happen, but guys, I feel him. I feel him. How I wish hata kama ni aseek asylum, inaitangwa asylum ama inaitangwa aje? That guy, he is our hero. He is going international. Unajua sasa BBC wamefanya hii story na kizungu. That means hii story iko nini? Huyu jamaa mwenye ako hapa ndio naongelelea, huyu mwenye mnamuona hapa. So guys, I think this story iko international. Na huyo kijana ameonekana kwa hiyo video na saa hii ameenda viral, na mnajua Kenya yetu vile iko. Yes, BBC wamefanya kazi mzuri, but they could have not exposed this Allan Adeba. Alafu the other thing yenye nimeona, Allan Adeba anatumia line ya Safaricom. These people might track him. How I wish atupanishe hiyo line ama aache tu mahali Nairobi, alafu tu aende ushago, ama aende Tanzania, ama aende Uganda, ama mtu amuitie invite huko US ama Canada. Lakini akiseek asylum, inaitangwa asylum ama inaitangwa asylum. Akiseek pale Canada inakuanga rahisi sana. Aseme tu his life is in danger. Hata imalizange wiki, imagine. Sasa shida ni akue hana passport. But since he was a journalist, lazima ako na hiyo nini passport. But let us pray for this dude manzi. Kwanza ule mama mwenye alikuwa amesimama kwa kaburi, you kai, mpaka anaulizwa, oh my gosh. Yaani huyo mama amesema I have nothing to say. Eish. Yaani guys, na ujue kuna watu wengi sana maGen Z wenye waliuliwa. Si mlikuwa mnaona vile walikuwa wanauliwa, wanapelekwa kwa mto fulani, wanaenda wanabebanishwa na maji wakiwa maiti. Look at how people walipotea hiyo siku. Watu wengi mpaka leo hawajawahi onekana. Watu wengi sana walikuwa wanapotea, wanapatikana City Mortuary. Look at the type of government we are having in our country. Ya wauaji wenye wamejaza damu kwa mikono na midomo. Alafu the so-called KDF, do these people have a family? They will never ever have peace. These people, they will never ever have peace. Right now as we speak, pale Nakuru it is happening. Nakuru wana nini? Wananchi wa huko Nakuru wamenyang'anywa. And then nimeweka hiyo video pale Telegram na pia nimeiweka TikTok. Mpaka watu wanalia, yani 6,000 acres. 6,000 acres wamenyang'anywa na walikuwa wanapigwa marisasi, wameuliwa over 70 people in Nakuru. Ni Nakuru ama ni wapi? Ni Nakuru, if I'm not wrong. Imagine wameuliwa over, yeah. Kai, imagine wananyang'anywa mashamba yao na hii serikali 6,000 acres. Wakipigania haki yao wanauliwa. Over 70 people have been killed in Nakuru. Anyway guys, sina mengi lakini maoni yenu ni gani kuhusu hii nini BBC News? Alafu guys, hii account ndio ya Allan Adeba, mnaweza enda pale kwa TikTok mumfollow. Alafu mtumie chenye mtamtumia, at least afanye 1 2 3.